Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mechi hii ina upekee wake. Mbali na kuwa mechi ya ligi kuu ya NBC, lakini mechi hii sisi Yanga, mechi hii ina upekee wake. Na upekee wake ni upi? Juzi wakati klabu yetu ipo Kigali, Rwanda, na tukacheza mechi dhidi ya Al Merrikh pale tukashinda goli 2-0. Stori kubwa Afrika haikuwa Yanga kushinda goli 2-0 ugenini. Stori kubwa iliyotikisa Afrika ni rekodi ambayo mashabiki wa Yanga wameiweka kwa kuwa mashabiki wa kwanza barani Afrika kusafiri umbali mrefu na timu yao kwenda kuishangilia kwenye uwanja wa ugenini. Story ilikuwa hapo. Mashabiki wetu wa Young Africans wameiingiza klabu yetu kwenye historia, wameipa rekodi klabu yetu kuwa klabu ya kwanza iliyokuwa na mashabiki wengi ugenini kwenye mchezo wa Champions League. Hakujawahi kutokea mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kukawa na mashabiki wengi kiasi kile ambao walitokea pale Kigali. Tunaonaga hapa timu za kaskazini zikija hapa wamezidi sana watu 100, 100, 110, 150. Hata wao kwa wao wakicheza, labda anacheza Wydad na Al Ahly, mashabiki wamesafiri sana, hawatoboi buku. Yaani mechi inapigwa pale hawatoboi buku ambao wanasafiri. Yaani kwa mfano wa Morocco wanasafiri wanakwenda Misri, hawatoboi buku ambao wanaingia uwanjani. Na hapa hatuzungumzii wale ambao wanaishi kule, sababu je, kuna timu zinasafiri alafu unakuta kuna wanafunzi wanasoma kule, kuna Watanzania pia wanaishi kule. Msafara wa mashabiki ambao wametoka Tanzania wameenda nchi jirani kwenda kuishangilia timu yao kwenye mchezo wa ugenini. Hapo ndiko stori kubwa ya Afrika ilipo. Na nitumie fursa hii kuwapongeza sana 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 wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africa walihakikisha wamesafiri kilomita nyingi kwenda kuitengeneza heshima ya klabu yao, kwenda kutengeneza historia na rekodi kubwa ya klabu yetu ya Young Africans. Sasa mchezo huu wa Jumatano, uongozi wa Young Africans umeutengeneza maalum kwa mchezo wa sisi wana Yanga kuwatambua na kuwapa maua yao mashabiki na wanachama wote ambao wamesafiri kutoka Tanzania kwenda Kigali, Rwanda. Nazungumzia kutoka Dar es Salaam, Morogoro, Tanga, Mwanza, Geita, Kigoma, Kahama na sehemu nyingine ambazo nimesahau kuzitaja. Wote ambao walisafiri siku ya Jumatano pale Azam Complex, mchezo huu ni maalum kwao, kwa club kusherehekea pamoja historia hii na kuwapongeza kwa kuisaidia klabu yao kuingia kwenye hiyo rekodi, klabu ya kwanza Afrika. Sasa mchezo huu tutautoa special kwa ajili ya hawa mashabiki wetu. Kwa sisi ambao hatukubahatika kusafiri, ambao tuko Dar es Salaam kwa sababu tofauti tofauti ya kusafiri, uko zako Mbande, uko zako Mbagala, Kinondoni, Kawe na sehemu yote ile, hukubahatika kusafiri kwenda Kigali, Rwanda, kwenda kuishangilia timu yako. Mchezo huu wa Jumatano ni mchezo wako pia maalum wewe kuja kuwapongeza mashujaa wa klabu yako ambao wamekwenda kuitengeneza historia ambayo leo hii wanayanga wote tunajivunia nayo. Hukusafiri, lakini leo hii unaweza kuingia kwenye grupu la WhatsApp ukatamba kwamba klabu yangu imeweka rekodi, tumekwenda kuujaza uwanja wa ugenini. Hukusafiri, lakini unaingia kwenye peji yako ya Instagram unatamba kwamba klabu yangu imeweka rekodi ya kusafirisha watu wengi kwenye uwanja wa ugenini. Kwa hiyo mchezo wa Jumatano dhidi ya Namungo, wewe ambaye haukusafiri utakuwa umefanya kosa kubwa kama hautakuja Azam Complex kusherehekea pamoja na mashujaa ambao wamesafiri umbali mrefu kwenda kuitengeneza historia ya klabu yetu. Tunataka ambao wamesafiri wako Mwanza, ambao hawatapata bahati ya kuja kwenye mchezo huu wa siku ya Jumatano, wakiwa kwenye TV wanaona Azam Complex imejaa na wanaona wakipewa maua yao. Sasa maua yao tunawapa kwa namna gani?
Kwenye football inafahamika shabiki ni mchezaji wa 12 kiwanjani. Hii kila mtu anafahamu. Na kwenye hiyo dakika ya 12 mashabiki wote wa Yanga ambao tutakuwa tumeingia Azam Complex, dakika ya 12 ya mchezo tatakiwa tusimame kwa dakika moja, tupige makofi ya heshima kwa kuwapongeza wananchi, wanachama, mashabiki wenzetu ambao wamesafiri kuelekea Kigali kuitengeneza historia ya klabu yetu. Dakika ya 12 ya mchezo tatakiwa tusimame uwanja wote wa Azam Complex. Lakini pia kama upo kwenye kibanda umiza popote pale, dakika ya 12 mwananchi unatakiwa usimame, waambie leo tunawapongeza mashujaa wetu ambao wamesafiri umbali mrefu kuitengeneza historia ya klabu yetu. Na dakika hiyo ya 12 kutakuwa na surprise ambayo uongozi tumeiandaa pale, mtaiona Azam Complex. Kwa hiyo kubwa kwa mashabiki ambao watakuja Azam Complex, kwanza lazima uje. Haiwezekani Afrika imeona picha yetu pale hujai, si ndio? Licha huo udogo ambao uko nao, kuna baadhi ya mechi haujai. Na ndio maana sisi tuko hapa kuwaambia wanayanga tuendeleze hii standard yetu kwenye mechi ya ligi. Tukaja sasa hizi Afrika itakuwa inafuatilia bana, hawa wametoka Kigali, tumeona kivumbi na jasho. Mechi yao inafuatia lini? Jumatano. Kuna mtu yuko Morocco anaambia mechi ya Jumatano anacheza wale. Okay, nitaifuatilia. Jumatano anaangalia anakuta uwanja mweupe. Anasema okay. Kwa hiyo tutengeneze hiyo standard kwa kuja kwa wingi kwenye ule uwanja. Na pakishajaa, maana yake na sisi tunautangaza pia ule uwanja na wenye uwanja pia wanapata maua yao. Swali la mwisho kama lipo ndugu zangu, tufunge hili jambo. Karibu ndugu yangu.
Bwana, naitwa Hamza Fumo, natokea Bongo 5.
Karibu.
Mimi swali langu ni kwa nini ni dakika 12? Kwa sababu mlikuwa mna uwezo wa kufanya hata dakika 10, hata dakika ya kwanza, lakini mkachagua dakika 12 kufanya surprise.
Ya 12. Sawa, hii nafikiri nilishalielezea, lakini kwa faida yako ni kujibu. Kwenye mchezo wa mpira wa miguu shabiki anatambulika kama mchezaji wa 12 kiwanjani. Dakika hiyo ya 12 ni dakika ambayo sisi uongozi wa Young African tumeichagua kuwa dakika ya kuwaheshimisha mashabiki wetu ambao walisafiri kwenda Kigali, Rwanda. Kwa hiyo kwenye ile dakika na hiyo surprise zitakazokuja watu watapata maua yao. Tungeweza kufanya dakika ya kwanza kama ulivyosema dakika 10, lakini kwenye football ukimwambia mtu shabiki ni mchezaji wa mangapi atakwambia wa 12. Kwa hiyo specific tumechukua dakika hiyo kwa ajili ya hiyo shughuli. Kufikia hapo ndugu zangu nasema asante na tukutane wakati mwingine inshallah.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.